Ikiwa kipenga kimelia, tunakutana tena ndani ya Global TV Sports kupitia Global TV Online, ukiwa nami sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, ambapo nakujuza mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu wa soka kitaifa na kimataifa. Kwa upande wa kitaifa, mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Zacharia Hans Poppe ametamka kuondoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji kutawapa nafuu wao. Kauli hiyo ameitoa ikiwa ni siku chache tangu Manji atangaze kuondoka kuiongoza Yanga kwa kile alichodai kuwapisha wengine kuiongoza timu hiyo inayojiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Manji tangu ameingia kuiongoza Yanga akiwa kama mwenyekiti wa timu hiyo mwaka 2012 ameipa mafanikio makubwa ikiwemo kutoa mataji matatu mfululizo ya ligi, lakini pia kombe la FA na kombe la Kagame. Hans Poppe amesema kuwa Manji ndiye aliyekuwa kikwazo kwao kwenye mambo mbalimbali ikiwemo usajili kutokana na udhamini mkubwa aliokuwa anautoa kwenye klabu hiyo. Hans Poppe amesema kuwa mwenyekiti huyo alikuwa anafanikisha kambi za nje ya nchi ikiwemo nchini Uturuki ambayo Simba ilikuwa ngumu kutokana na kukosa udhamini mzuri waliokuwa wanaupata Yanga. Wakati wa utawala wa Manji alifanikiwa kuwasajili Kelvin Yondani kutoka Simba, Mbuyu Twite aliyekuwa akiwaniwa na Simba na tayari alikuwa amekamilisha baadhi ya makubaliano na Simba.